Wazee pa ODM! ODM!
Chairman.
Wanachama wa ODM, siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 9 2025, nataka nikubaliane na uamuzi wenu wa kunichagua mimi kama mwenyekiti wa ODM oye! Kaunti hii hatuwezi kukubali itekwe nyara na wachache. Jumatatu iliyopita tulikuja tayari kwa uchaguzi, wakagoma. Leo asubuhi tumekuja tayari kwa uchaguzi, wakapiga chairman, na tukakubaliana kwamba hatutatoka hapa bila sisi kuchaguana. Nataka niwashukuru nyote kwa kuwa wavumilivu. Sisi tumeleta wanachama, delegates wa chama, mwingine amebeba magaidi, anatuletea magaidi, anatuletea magaidi.
Kelele.
Hii chama haiwezi endeshwa na ugaidi. Hii chama itaendeshwa na sheria ya demokrasia, jinsi vile Baba Raila Amolo anasema kwamba sisi kama chama tunakuza demokrasia, na mtu lazima akubali kushindwa, na mtu lazima akubali wengine wamuongoze. Nataka niseme hivi, nataka nichukue hii uongozi kuanzia leo, kuwarejeshea chama. I want to return the party to the owners of the party. This party has fought for opening of the democratic space. It is unfortunate that the party has been penetrated by goons. It's unfortunate that the people whom this party sponsored to positions of leadership are turning against the very people and setting goons against them. My members, members of the Democratic Party, members of ODM, we have taken this party back to ourselves.
Yes, Baba.
I want to assure you that it is not about Nabii Nabwera. It is about the membership of this party. It is about the whole Poloi of this party. It is about the people who have created us. It is about the people who have created democracy. It is about Mama Mboga in the village. It is about Boda Boda in the state. Members, this leadership will be a corporate leadership. All the 20 executive members, which will be represented from all the sub-counties, will take decisions on your behalf. And we will always do public participation before we come up with a new decision. I want to assure you, we are going to work quickly to get a candidate for the MCA seat in Khwisero. Because that is what this party is all about. We will consider if you have enough time to have a candidate in Malava. Because that is what this party is all about. It is a party of the people, for the people, and the people. ODM! Moko.
Kumefanyika demokrasia ya ODM ambayo imetoa uongozi mbaya, uongozi wa hasira, uongozi wa wakora, uongozi wa goons, uongozi wa kuleta watu kutoka nchi zingine.
Bunyore.
Tuko tayari.
Tuko tayari.
Nabii hoye! Nabii hoye! Kwa sababu ya muda na tumekuwa na siku mrefu, mimi naomba tu dakika moja.
Na singependa kurudia. Nataka nihakikishe ya kwamba Lurambi iko under safe and key.
Yes.
Na hata mkitaka kujua iko under safe and key, unaangalia the number of delegates.
Bishop Adanganyi.
Wale ambao wako hapa, hata nikiongea wananiangalia. Basi sasa nataka niseme point moja, manake sitaki kurudia. Mimi niko ndani ya hii team. Wale walikuwa bantu likhumu bicho kwa khali shisundi no. Shisundi shimu baba. Nabe nishisalanga. Sasa Roho amezungumza ni nabii. Na tukiwa vile mnatuona mpaka kuanzia kwa Mama County and all of us, tutawaletea vitu kutoka Nairobi. Mumeteswa na mumeteseka na miradi zetu zimelala kwa county. We shall stand in the gap. We are enough to work for you. Na mwisho kabisa, sisi katika bunge tuko na mkubwa wetu. Kuna propaganda ambayo inatembea kuhusu Wetangula na Ford Kenya. Katika hiyo kipindi ingine nilifanya kazi na Justin Muturi kwa sababu alikuwa mdosi wangu kama speaker. Huwezi separate wabunge na speaker wao. When we work with Moses Wetangula, hatutembei naye kwa sababu tunaenda Ford Kenya. We work with him because he is our boss. And we will continue to our speaker.
Hey!
Sasa wale wanaleta propaganda hiyo, tumewaambia mchana mchana, we are not with Wetangula kwa sababu ya Ford Kenya, but he is our boss in
Yes. Hey!
Baba Raila Amolo Odinga, leo tumeondoa wachawi katika chama. Leo hii wale wachawi walikuwa wameharibu chama ya ODM.
Wakwende huko. Majambazi.
Leo tumeondoa wachawi wae? Wachawi wae? Baba Raila Amolo Odinga, leo tumeondoa mwizi katika chama cha ODM. Enda siende. Baba Raila Amolo Odinga, lazima tuheshimu pia viongozi wetu wa Kiluhya. Lazima Oparanya aheshimiwe. Lazima Wetangula aheshimiwe. Lazima Mudavadi aheshimiwe. Wakiheshimu hao tutawaheshimu. Wakiwakosea heshima tutawakosea nini? Heshima. Baba Raila Amolo Odinga, usiporekebisha hii mambo ya wachawi, mambo ya wezi,
Mikora,
mambo ya kupeleka magunzi. Kama leo magunzi wametoka Kisumu kuja kupiga kura hapa, kutoka Siaya kuja kupiga kura hapa, heshima ya Waluhya lazima irudi.
Irudi.
Yule ambaye atarudisha ni nabii
Chairman. Chairman.
ODM. Tuko hapa kwa maneno mawili. Ya kwanza kuambia nabii hongera.
Chairman, chairman, hongera.
Kakamega branch.
Simu itawaka hivi. Nitapiga makofi.
Mimi niko na furaha sana kwa sababu huyu nabii yale ameona chini ya ODM ni kama kutembea miaka 50.
Yes.
Mimi nashukuru sana kwa nyinyi delegates kupatia nabii.
Yeah.
Cha pili, tunataka kusema RC amesema ameshika wakora wenye walikuja hapa na visu. Ameshika wakora na silaha mbalimbali.
Yes.
Nataka sasa tuulize RC hao ni akina nani?
Hey.
Barasa.
Kesho na wako na wanatoka
Wapi? Wapi?
Mwisho, wale ambao wako pande hiyo ingine waheshimu, sisi ndio wana
DM.
Na nabii tunasimama nyuma yako. Ile cabinet tunaenda kutoa, tutakushikilia kwa mikono miwili.
Yes. Hey. Yes.
Na tutakaa kwa matako mawili.
Hey.
Tunasimama.
Chairman, Mimi nataka kumshukuru nyinyi delegate. Kwa maana mmetupenda na mumechagua Nabii
Nabwera.
Nabii Nabwera is the people's choice.
Yes.
Nabii Nabwera ndio alipita.
Yes.
Tumeenda uchaguzi.
Yes.
Na wengine wameogopa.
Yes.
Na wakaleta goons.
Yes.
Sasa hivi wanajitangaza.
Yes.
Wanaendelea kujitangaza.
Yes.
Shame on you.
Shame on you. Shame on you. Which?
Sisi vile mnaona tukiwa hapa tangu Oparanya atoke Kakamega.
Yes.
Kakamega imeenda nyuma.
Yes. Iko ICU.
Naiba wezi.
Itarudisha miaka yenyu yenye imekulwa na nzige.
Mama LC. Governor.
Sisi tunaitwa G8.
Yes.
Na sisi tumesimama imara kukomboa
Kakamega.
Na Nabii Nabwera. Mnajua kazi ya Nabii. Na yeye atatupeleka mbali.
Yes. Network.
Mnasema Nabii na GG8 komboa Kakamega. Kwa kutoa warogi Kakamega.
Wachawi.
Kwa kutoa hii mambo ya goons Kakamega.
HG.
Kwa kuleta maendeleo Kakamega. Kwa kuimarisha chama cha ODM. Bandu banje, sisi tuko. Mulikuwa mnasikia baridi.
Tunawaaminia, tunawaaminia.
Upande ya goons.
Yes.
Sasa karibu kwa nyumba mzuri.
Tunawaaminia. Tunawaaminia.
Kuanzia juma lijalo tutaanza kutembelea delegates katika branches zao. Juma lijalo, unanisikia vizuri? Mkutano wetu wa kwanza wa kukutana na delegates utakuwa Khwisero. Tumeelewana? Kwa sababu lazima turejeshe chama kwa wenyewe. Tuwapelekee report vile tumefanya, si ndio? Tumekubaliana.
Niko na
Karibu Khwisero.
Amani awabariki. Ningependa kila watu
ODM. Tuko hapa na viongozi wengine, nataka tuwatambue. Tena na Nabii kama chair, tukiteremka namna hiyo, si ndio? Tuko tayari? ODM. Kuna mtu wa baraza hapa abebe mkono kama chama. Wagombeaji walikuwa wawili kwa kiti cha wenyekiti. Alikuwa Mheshimiwa Nabii Daraja Nabwera almaarufu the 5G Network, na ule jamaa mwingine mwenye aeleweki, mwenye ni mtu wa magumu. Kwa hivyo nataka niulize swali mara ya kwanza na niulize swali mara ya pili, alafu tumalize. Sawa sawa? Nataka niulize, kuna mtu hapa wa Fernandes Barasa beba mkono? Sawa. Kuna mtu nataka tuinue mikono kama kuna mtu wa Mheshimiwa Nabii Daraja. Lazima kieleweke. Sawa. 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 Mimi kama returning officer ambaye amepewa mamlaka na delegates, niko hapa kutangaza ya kwamba kwa leo tumefanya uchaguzi na wengi wamepewa, wengi ambao wamechaguliwa na watu wengi ni Mheshimiwa Nabii.